Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Naam, hasbuka alana inshallah. Barakallahu fik.
آمين.
Naam. Waislamu, leo darasa letu litazungukia neno Shia, ashiatu. Ashiatu lugha jamaat, ay jamaa, jamaatu alkhairia au jamaatu shar. Neno ashia kilugha ni kundi, kundi lolote likiwa nzuri au likiwa mbaya. Likiwa neno kule baada hilo neno ni nzuri, kundi nzuri. Likiwa neno mbaya, ni kundi mbaya. Kundi moja linaitwa ashia, yakiwa mengi yanaitwa al-ashia, ashia al-ashia, ashia wal-ashia. Qur'an imetumia ashia. Tayib, dalili kwamba Shia ni kundi, qauluhu subhanahu wa ta'ala, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na hakika katika kundi la Mtume Nuh. Aya zinatoka kule zinaunga hiyo au al-atfu inaunga kisa cha Mtume Nuh. Some katika surati Safat, walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun, alituita Mtume Nuh anatuomba msaada, nusra, fa ni'mal mujibun, sisi ni wajibiaji waitikaji dua za waja wetu wema, waitikiaji wazuri wa dua waliokuwaje. Fanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim, tukamwokoa yeye na watu wake kutokana na shida kubwa, kupigwa miaka 950 wanampiga Nabiyullahi Nuh mpaka anamlilia Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Rabbi, e Mola wangu, mimi Nashtakia udhaifu wangu, nimeshindwa. Idh nada rabbahu, zama alipomwita Mola wake, anni maghlubun fantasir, nimeshindwa ninusuru. Ndio asema Mwenyezi Mungu kwamba fastajabna, tukamwitikia dua yake, wanajainahu min alkarbi alazim, tukamwokoa na shida kubwa sana. Wanamkebei Waislamu wanamuita shaykhun majnun, mzee mwenda wazimu. Allah anasema kwamba tukamfunulia wa anisna'il fulk, atengeneze jahazi, biayunina wa wahina, kwa ulinzi wetu na wahi, kuteremka kwetu, ufunuo, habari kutoka mbinguni, vile vipimo vyote vya jahazi ilikuwa ikija ni wahi mbinguni, urefu hivi, upana hivi. Ndio Allah, Qur'ani na silsila, ndio tunakuungeni kidogo hapo. Waja'alna dhurriyatahu humul baqin, tukajalia kizazi chake na wale waliokuwa ndio wenye kubaki. Zama baada ya tufani ya Nabii Nuh, alikuwa katika wale waliomwamini wakaenda katika lile jahazi ni watu 80. Na baada ya tufani walipoteremka wakaita ule Madina tu 80, mji wa watu 80, pakiwemo watoto wake. Na katika tufani aliangamia mke wake na mtoto wake mmoja kutoka Kanaan, kama ilivyoeleza surati Hud. Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zil, wakati ule jiko limeshafurumia maji, maji anza kutoka juu na chini, jahazi linaanza kupanda. Nuhi anamlilia mwanaye, alikuwa hajajua kama ni kafiri, alikuwa hajajua kama mwanaye ni kafiri. Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zil ya bunayya arkab ma'ana, akamuta mwanaye kwa amejitenga mbali, kafiri. Na hii ni ada ya makafiri wakati wote mpaka siku ya Kiyama. Tizameni Waislamu wasioswali, ende kwa mganga wampime malaria, daktari anamwandikia dawa, anapata woga hizo tu, vitamini hakuna, alafu ya nguvu kidogo, ya maumivu ya kichwa, anaogopa kuondoka. Na kuondoka ni lazima. Kifo ni gilasi, kila mtu atainywea. Kuondoka ni lazima, ukitaka usitaki. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, waambie mauti ambayo mnaikimbia mtakutana nayo. Innahu mulaqikum. Watu wabaya ukataa kumwabudu Allah, lakini wanategemea vile Allah alivyowaumba, alivyoviumba ndio viwasaidie. Ya bunayya arkab maana, mwanangu njoo upande na mimi. Ona vile anategemea viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Anategemea milima ya Mungu. Maji yanapitaka chini, milima imepanda, ni kirundo hivi unakaa juu ya mlima. Saawi ila jabalin yaasimuni minal ma, nitakimbilia juu ya mlima unilinde na maji. Yaasimuni minal ma. Nuhu kisha omba dua. Waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. E Mola wangu, usiache hapa duniani hata nyumba moja ya kafiri, usiache nyumba yenye kafiri hata mmoja, usiache nyumba moja ya kafiri. Innaka intadharu, ikiwa utawaacha, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako, wala watozaa ila makafiri kama wao. Kisha omba dua Mtume Nuh anamwambia mwanaye, la asima alyawma min amri llah illa man rahim, leo hakuna mtu atakayekingwa kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu ya kuangamiza makafiri isipokuwa Mungu atamrehemu asiyokuwa kafiri. Sasa ndio unavyo Qur'ani kwa na silsila, wanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim waja'alna dhurriyatahu humul baqin, tukajalia kizazi chake ndicho alichobaki. Sema watoto wa Nuhu walikuwa katika lile jahazi, ndio alitokana mmoja akazaa Wahindi, mwingine akazaa Wazungu, mwingine akazaa Wachina, mwingine akazaa Waarabu, katika vile vizazi vya Nabii Nuh. Dhurriyatan man hamalna ma'a Nuh, katika surati Isra, ni kizazi katika wale waliokuwa na Nuh katika lile jahazi. Ndiyo maana Nuhu anaitwa Abul Bashari Than, baba wa viumbe wa pili. Wale viumbe wote waliteketea, ila wale 80 walikuwa katika lile jahazi. Innahu kana abdan shakura, alikuwa ni mja mwenye kushukuru. Mwenyezi Mungu anampenda mtu akila japo tonge moja amshukuru. Ndio sifa za Mtume Nuh. Aliomboleza kwa, alikuwa akiitwa Abdul Ghafur, akamuita Nuh, jina la kupanga la sifa yake. Alilia akaomboleza kwa ajili ya watu wake Nabiyullahi Nuh, mpaka wakamuita Naa ya Nuhu Nuh. Akatambulika kwa kuniatu, jina lake la kupanga, la kupangwa. Tayib, watarakna alayhi fil akhirin, tukamwacha Nuh atajwe na watu wa baada yake vizuri. Salamun ala Nuhin fil, amani iwe juu ya Nuh katika walimwengu, Nabiyullahi Nuh. Inna kadhalika najzi almuhsinin, haya ndiyo malipo yetu, hakika tunawalipa watenda mema. Innahu min ibadina almu'minin, huyo Nabii Nuh alikuwa katika waja wetu waaminifu. Kama tunafikia katika baadhi ya aya za Qur'ani, baadhi yenu muwe mnasoma kwenye mushafu, sio kama nataka kutoa mawaidha hapa tena ni niwe narejea Qur'an. Qur'an iko kichwani, na nikikaa muda mrefu pumzike, sasa kusema huwa kichwa kinayayuka. Mnajitahidi jambo hilo, sio mwikae tu. Kuna baadhi yao mnajua kusoma Qur'an matizama. Naam, ilmu ni amana, lazima ichungwe. Kanda zinakwenda mbali sana.
Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawaghirikisha waliobaki baada ya wale 80 waliobaki wote, mji Mungu akawailikisha wote, akawazamisha wote na tufani ya Nuh. Ndiyo sasa tunaunga pale kwenye aya, tuingie vizuri. Wa inna min shi'ati la Ibrahim, na katika kundi la huyo Nuhi ni mtume Ibrahim. Allah akaleta ile jambo katika fasi nyingi ndani ya Qur'ani, akalirejea ametumia sana neno ashia katika wingi, akalitumia katika surati Al-Qasas, inna fir'auna ala fil ardh waja'ala ahlahu shi'a, jamu shi'a. Firauni alitakabbur ardhini na wakawafanya watu wa Masri makundi makundi. Yastad'ifu taifatan, anadhoofisha ili kundi, alafu anachinja watoto wao katika wale Waisraeli, alafu anawaacha katika wale Wakabtiyin, anawaacha hai. Yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum. Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja neno hili katika jamu tena katika surati Al-Hijr, walaqad arsalna.